Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Ninasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Amen.
Sema kila kusudi analowaza
Kila kusudi analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya tu siku zote.
mwanadamu moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kama mwenzako, kuna wanadamu na kuna wana wa Mungu.
Kuna wanadamu na kuna wana wa Mungu.
Mwambie tena mwenzako, kuna wanadamu na kuna wana wa Yesu.
Kuna wanadamu na kuna wana wa Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya wokovu kama unafanya sawasawa na mataifa, unafanya sawasawa na mtu asiyeokoka, lazima kuwe tofauti.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na yanakuwa mapya.
Amen. Kipya. Ndiyo. Mapya.
Sema amen.
Amen.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike wakazaliwa kwao, na wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wowote wake wowote waliowachagua.
Amen.
Uovu ulioingia ndani ya dunia ni watu kuishi kiholela.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema kuishi kiholela.
Kuishi kiholela.
Leo kuna kitu nataka ukitambue.
Amina.
Kama kuna jambo la kwanza
Ndiyo.
ambalo Yesu anachukizwa nalo,
Amen.
tena analikataa na analipiga vita usiku na mchana, ni kitu kinachoitwa zinaa au uasherati.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana kitu ni kimoja kina majina karibu 10: zinaa, uasherati, ngono, ushoga, ulawiti, ubakaji.
Ndiyo. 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 Amen.
Yaani ni kitu kimoja lakini kina majina rundo, kwa sababu hicho kitu ni chukizo kwa Yesu.
Ndiyo. Amen.
Tangu bustani ya Edeni, sina muda wa kufafanua, lakini tangu bustani ya Edeni mpaka sasa Yesu anapigana na dhambi ya zinaa.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Yesu anachukizwa na dhambi ya zinaa.
Amen.
Kama unachukia zinaa, sema nachukia kwa jina la Yesu.
Ninachukia kwa jina la Yesu.
Watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900.
Ndiyo.
Miaka, yaani umri wa mwanadamu unafika miaka 900.
900. Amina.
Lakini kwa sababu ya zinaa leo watu wanazeeka miaka 40.
Ndiyo. Ni kweli
Miaka 40 mtu amekuwa mzee, ameparalyze, anashindwa kutembea vizuri, anatembelea fimbo.
kabisa. Ndiyo. Amen.
Mambo ya ajabu, vipresha, visukari, magonjwa ya kuambukizwa ya kila namna kwa sababu ya zinaa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen.
Ukitaka maisha yako yawe marefu duniani, jambo la kwanza, chukia zinaa.
Ndiyo. Amen. Amina.
Inaonekana zinaa ni starehe, lakini zinaa inafupisha maisha yako.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwa ajili ya zinaa kila mtu awe na mume wake na kila mtu awe na mke wake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Huna mke, huna mume, unaye mume Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Tulia madhabahuni, tulia kumtumikia Yesu, tulia kuifanya kazi ya Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Kuna kitu ambacho Yesu anataka tukibomoe leo na tukivunje vunje.
Amen. Amina.
Naona hutaki kuvunja vunja leo, naona hutaki kubomoa leo.
Amen.
Halo?
Amen.
Leo Tutashughulikia zinaa za kwenye ndoa, zinaa za kwenye familia. Lazima kukataa.
Amina.
Familia nyingi zinaangamizwa kwa sababu ya zinaa.
Ndio.
Ndoa hazina amani kwa sababu ya zinaa.
Kabisa.
Watoto wameparanganyika kwa sababu ya zinaa.
Kweli kweli.
Ndoa inaingia, huyo ana watoto wanne, huyo ana watoto wawili, ndoa wanaoana. Watu wanaoana, mwingine amezaa nje, mwingine sio anasema na mtoto Kigoma. Wanaishi. Chanzo kikubwa cha hawa mnaita watoto yatima ni zinaa.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Chanzo cha ujane, cha ugane na ujane ni zinaa.
Ndio. Amina.
Ngoja nikusaidie.
Amen.
Ukijiepusha na zinaa kwenye maisha yako, ukijiepusha na zinaa, lazima utakuwa na maisha marefu.
Ndio. Amen. Amina.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Na leo tutafanya maombi ya kuvunja kila roho za zinaa kwenye ndoa, kwenye familia. Kuna watu pia wameoa lakini hawatulii. Umepata mke, umepata watoto, unataka nini tena?
Ndio. Amen.
Kama ni mapenzi, mbona unayafanya? Hutosheki? Kama ni watoto, mbona unao? Kama ni mke, ni unao?
Ndio.
Haya mengine haya ni vikorongwezo.
Amen.
Su miguu, su mikono, su kichwa, su kifua.
Ndio.
Lakini anaitwa mwanamke.
Amen.
Haijalishi ni mweusi ni mweupe.
Amina.
Mwanaume haijalishi yukoje.
Ndio.
Ukiongeza zaidi hapo ni tamaa. Rizika na mume wako.
Amina.
Rizika na mke wako.
Amen.
Mbona hapa makofi yametulia sana? Sema amen.
Amen.
Unajua katika kitu ambacho nataka kukiona kwenye kanisa ambalo nimelichunga miaka mingi.
Ndio. Amina.
Nataka kuona watu wanafika uzee mwema. Ninakataa na sitaki vifo vya watoto.
Amen. Amina.
Vifo vya vijana.
Amen.
Vifo vya chini ya miaka 100.
Amina.
Ninafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema hakuna kufa chini ya miaka 100.
Hakuna kufa chini ya miaka 100.
Miaka 100, 100, 100 ndio miaka ya ahadi.
Amina.
Ibrahim miaka 175.
Amen.
Musa miaka 120.
Amina.
Methusela miaka 900.
Amen.
Hakuna miaka 40.
Hakuna.
Hakuna miaka 50.
Hakuna.
Zinaa ni kama tumbo.
Ndio.
Hashibi.
Amina.
Hivi tumbo linashiba?
Alishibagi.
Yuko hapa anashibisha tumbo?
Hakuna.
Ukila sasa hivi utakula na kesho na kesho kutwa Ndio ni sawa na zinaa.
baadaye, unakula, unakula. Amen.
Mtu anayependa zinaa huwa ashibi.
Amina.
Na hawezi kutosheka.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ndio maana kuna wanawake wengine mpaka wanachoma sindano za makalio.
ndio Ndio.
Makalio ya makubwa makubwa.
Amina.
Anafikiri makalio yakiwa makubwa ndio mume anampenda.
Ndio.
Na kwamba unajitesa, unajiletea kansa ya makalio.
Kabisa.
Unaleta kansa ya makalio bure. Yule jamaa atashughulikia makalio na ataenda kutafuta aliye flat hana makalio.
Amen. Kweli kabisa baba.
Halo.
Amen.
Wengine anasema ngoja nioe mweupe labda ndo anatulia.
Ndio.
Muulize, ameoa mweupe ametulia? Mwingine anasema labda akawe kafupi kafupi.
Ndio.
Sawa, umepata kafupi ametulia. Zinaa zinaharibu ndoa.
Amina.
Zinaa inaharibu familia.
Amen.
Zinaa inaharibu watoto.
Amina.
Na kama ni watoto wetu tuwafundishe kabisa.
Ndio.
Hicho chombo ni kwa ajili ya mume wako baada ya kufunga ndoa na harusi.
Amen.
Na kama umekosea, Wengine wakosee.
Amen.
Kama wewe mzazi ulikosea, unaona mtoto wako miaka inaenda.
Ndiyo. Amina.
Mwanangu mbona mbaya? Tafuta tu mwanaume uzae nipate mjukuu. Wewe mzazi wa namna hiyo alaaniwe.
Amen.
Mwache mtu kwa wakati wake, atakapopata mwenzi wake wa maisha, ili aweze kufunga ndoa au aende kihalali.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Usimlazimishe mtoto kuzaa kwa sababu unataka tu mjukuu.
Amen.
Mimi nashangaa.
Amen.
Hivi roho, hivi nasema tu, ile roho iliyopo kwenye zinaa, hivi ingekuwepo kwa Yesu, ingelikuwaje?
Ndiyo. Ndiyo.
Ngoja, kwa nini nimesema hivyo? Ngoja nikupe sababu.
Amen.
Kama mwanaume, kama mwanaume, kama mwanaume, kwa sababu ya zinaa anatoa hati ya nyumba.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu ya zinaa ananunulia kahaba nyumba.
Amen. Ndiyo.
Kwa sababu ya zinaa anampandisha cheo.
Ndiyo.
Kwa sababu ya zinaa.
Amina.
Yaani ni zinaa.
Ndiyo.
Anampandisha cheo. Ni zinaa.
Ndiyo.
Zinaa.
Ndiyo.
Ngono.
Ndiyo.
Anampa hati ya kiwanja. Ngono.
Ndiyo.
Anampa hati ya kiwanja.
Amen.
Ngono, ngono tu.
Ndiyo.
Anamwambia hiyo nyumba anajenga mwenyewe, anamjengea ghorofa. Ngono.
Kabisa.
Ngono.